Umekuwaje dadangu? Umekuwa muda? Ulikuacha kama tunafyeka, tunatoa miba. Alitoa miba zikiwa tukasema mama kwani amelelewa ushago. Anajua alitoa kweli. Sasa amekuja akapata kitu kingine. Habari ya watoto wangu?
Wako salama wote.
Nashukuru Mungu sana. Habari ya Madhe leo? Umesikia habari zake?
Bado ako hosi, hajatoka.
Imekuwa kwa muda akiwa kule?
Amegonjeka. Okay, amekuwa akigonjeka. Jana ndiye amerudishwa akiwa vibaya. Shida ya kifua. Hospitali wanasema ni shida ya kifua. Yeye anaumwa, anasikia uchungu kwa kifua. Akapigwa picha, wanasema sijui liver iko na ni nyeusi.
Kusema liver ni nyeusi, anajaribu kusema nini wewe daktari? Wacha nitafute hiyo weusi. Alafu
Hakuwa ameadmitiwa kabisa. Juu kumejaa, hospitali imejaa. Alikuwa amewekwa pending. Hakuwa ameshughulikiwa.
kwani hiyo ni iwapi?
Meru General.
General Meru. Watu ni wengi kwa wagonjwa. Kwa nini watu wanagojeka sana Meru? Watu siwapone jamani. Mahospitali watu waache kukaa mahospitalini bana. Mungu apatiane uhai hata kupitia kwake. Kupitia kwake. Kupitia kwake. Kuna wakati uliniambia kuhusu goita. What happened?
Hiyo alikuwa arudi clinic, hata alisahau. Hakurudi. But haimuumi hiyo, hata hiyo hata iko sahi. Ni hizo shida sasa za kifua na ni kifua.
Kifua ndio shida.
Goita ni kama sijui haisikii.
Si wewe ulitoa sadaka.
Goita.
Na ulipotoa sadaka ndio huwa naambia watu, huyu mtu anajuanga sadaka uzuri wa madhabahu. Anajua. Huyo. Hiyo kidogo ako nayo 200 na ameandika na inafanya kazi hivyo hivyo. Inafanyanga kila na wakati tukiwa huko. Siku hiyo ngoita niliona, mimi niliona kitu alafu kitu kinafinywa alafu kinyama kikaanza kuyeyuka, mtu akakuwa sawa, hakuna tena kwa shingo. Si, na hata sacrifice ilifanya hivyo kwa madhabahu. Hizi lazima siku hizi niwaambie, sababu nikianza kuwafundisha kuambia, mimi nimeshazoea kuambiwa, mtangojea niwaambie kila siku. Nitawaambianga yote. Nilikuwa naambia msichana wangu, wacha tuchukue hii advantage hata kama bado hajaja tutumie. Ikifanya hivi nitakuwa nakuelezea, niliona hivi na hii, chungulia nikaona hivi na hivi. Hata wewe unasikia mzuri. Si ndio? Hata unajua kweli imetendeka. Hakuna hata moja. Hata hiyo ndogo ishaitolewa hapa na imebeba hitaji. Yesu akakosa kufanya kazi nayo. Ufanya kazi na hiyo hitaji. Bora tu umeandika, kuna kitu inaitwa altar sacrifice. Huwa unatolea madhabahu dhabihu hata. Amen. Madhabahu unaitolea dhabihu ikupatie hii ambayo umeiandika. Amen. Ndio inaitwa altar sacrifice, sadaka ya madhabahu itakupatia hiyo umeitisha. Na kuna ile inaitwa number 5 numbers. Hizo moja kwa moja huwa unaitisha Mungu wa hayo madhabahu. Amen. Zile numbers, prophetic numbers, number 5, number 7, number 10 na number 12. Huwa unanena na Mungu wa hayo madhabahu. Huyo Mungu, sababu hizo nambari ni za Mungu madhabahuni pake. Huwa hizo nambari zinanena na Mungu moja kwa moja. Amen. Na ndio nikasema hizo nambari Mungu hapa hakunifundisha kwa Biblia, alizishukisha mwenyewe, ni zake. Wakati ambapo unatoa hizo numbers, huwa unanena na Mungu moja kwa moja kwa madhabahu. Mungu wa madhabahu haya, nipatie hii. Amen. Na ndipo nikaona siku nyingine mtu akatoa tu. Ukweli sikukuwa karibu na simu. Niliona ule mtu mwanga umemumulika kama ushawasha torch katika koti, zile torch mzuri katikati ya giza kuu. Inamulikanga, inamulika mpaka kule. Niliona torch mara moja, mwangaza kutoka juu. Na ule mtu namuona hata anatembea, alikuwa kwa njia anatembea tu. Lakini mwanga umemulika ta na inamulika mpaka chini, chini na kutoka juu mbinguni. Na ni kwa sababu alitoa hizo numbers. Hizo numbers ni Mungu mwenyewe unanena na yeye moja kwa moja. Amen. Wakati unatoa hizo numbers za prophetic numbers. Lakini wakati unatoa altar sacrifice.
Sacrifice huwa unaitisha madhabahu na inakupatianga hiyo. Amen. Hakuna hata moja huwa anasema kwamba haifanyi kazi kwa madhabahu. Amen. Huyu mtu anakuwa akitoa. Wakati huo niliona hiyo goita iliyeyushwa. Na kusema kweli hakutoa pesa nyingi, muulize. Alitoa hiyo dhabihu ya madhabahu. Altar sacrifice. Na ilifanya kazi madhabahu. Kule Lang'ata tu. Kwa hivyo mimi sikuwa na shida na siwezi shida nikiuliza, lakini najua goita ilibadilishwa na kwa madhabahu. Amen. Nilijua tu goita ilinyamazishwa, iliyeyushwa na madhabahu. Kwa hivyo sina shida na goita. Sasa hivi tuko na shida na kifua. Naenda kwa madhabahu mwambie Yesu. Amen. Kifua na wacha nione nini. Kifua chake ni veins. Veins zake zina clot. Zimejaa. Zimejaa nini? Wao watasema imejaa haipeleki oxygen.
Juu ako kwa oxygen amewekewa.
Ameweka oxygen. Wao wanasema, wao ukiambia daktari atakwambia amefungana, haipeleki veins hazipitishi oxygen. Ndio lazima apumue na hiyo kitu. Ndio aishi. Ndio apumue na ndio akue. Akitolewa hii anaweza ile anang'ang'ana. Alafu hiyo ni rahisi mtu akose kupumua. Sasa lazima awekewe hii kitu. Watasema ya kwamba imeblock. Mimi ninaona nini? Kusema kweli wanasema imeblock. Mimi naona makamasi imejaa kwa hizo veins. Yesu asafishe kwa damu yake yenye nguvu. Amen. Asafishe kwa uhai wake mifupa, mishipa yake yote ifunguliwe na apumue, mapafu yake yapumue tena, yapokee uhai. Amen. Ipate uhai kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Natolewa hiyo kitu hakukuwa nayo, itupwe huko na Yesu Kristo asiwahi kutumia tena milele. Amen. Mapafu yake, mwili wake kutoka hapa kwa kifua na skani mama kuanzia kwa juu. Goita ile hakuna uvimbe, hakuna hiyo. Kifua ni kiwe kisafi. Then nikiangalia nini ingine naona kwa ule mama asiwe na shida ya liver, kwa sababu unajua chenye kimepangwa, nikwambie tu sababu sivudu niseme ile naona maini yake liver inakaanga kala, si unaona ile kala liver ya mwanadamu liver yake ina change inakuwa kama ya sijui ni gani inakaanga hivyo, lakini inakaa sijui ni ya mnyama si gani, lakini inakaa haikai ile kala yake, inakaa ni kama imechomeka na maji moto. Mimi najua liver ukiingiza, ushanunua liver ya ng'ombe alafu unaweka maji moto, inakuanga na layer ingine, ina turn to another color, that inakaa hivyo, ina si yote ni vile maini inakaa ni side moja, side si hata side kubwa. Kuna side ambayo imekaa hivyo ni kama imechomeka, imechomeka one side, inakaa imechomeka kuanzia juu hivi, imechomeka hivi, kalea layer fulani, layer inakaa hivyo kumechomeka. Alafu hiyo ndio wao wanaona, daktari akipima anaona hiyo ndio wanasema iko black. Si unaona ile kala ya maini ya ng'ombe tu, umenunua umemwaga maji moto ndio uoshe, that color, that color ndio hiyo, ndio hiyo kitu kama hiyo ndio ninaona imeshika layer, imeshika side moja ya maini hivi, kitu inakaa tu hivi, si sana, kisi kitu kikubwa, kanakaa hivi tu. Hiyo ndio saa ile wanascan wanaona hii, alafu anasema maini yake ni black, inakujanga grayish hivi. Niko na maini ya Yesu hapa, si alinipatia hizi vitu. Si niko na maini, niko na viungo vya Mungu hapa kwa madhabahu. Amen. Kwa hivyo tutakosana. Sasa kelele hapa. Bwana Yesu, viungo hivi vyote ni vyako Kristo, na apokee maini mapya katika jina la Yesu Kristo, apone milele. Yote ambaye imeoza nimeing'oa na nimepatia maini mapya inayong'aa kama jua kupitia kwa mwana wa madhabahu haya, in the mighty name of Jesus. Apone. Ripoti zote.
Mighty name of Jesus. Apone aishi yeye. Ulimponya shida ya goita. Sasa hivi ushuhudiwe kwa kuponya maini Kristo kwenye madhabahu haya. In the mighty name of Jesus. Yesu, tulikushuhudia ukiponya figo. Sasa hivi ponya maini. Yesu wangu, na ule mtu apone akiwa katika hospitali, mfalme usiye na umbali. Sasa hivi kwa utukufu wako. In Jesus mighty name. Namrejeshea uhai. Uhai, uhai, uhai. Apokee uhai wa Yesu Kristo na yule mama aishi. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Sababu ni mzuri. Ataishi huyo mama. Kupitia kwako aishi. Amen. Aishi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante. Watoto wako wanaendeleaje? Watoto wako wanaendeleaje? Hivi alikuwa na macho. Shida macho.
Ilipona, alipona, hajaisema tena yanauma by the way.
Niliwaambia the power of the altar. Alibeba akaleta kwa madhabahu. Amen. Jamani, simshukuru Mungu, mikono ni ya nini? Eh? Mtoto alikuja, ulimleta siku ngapi? Siku moja tu. Alikuja siku moja kwa madhabahu akiwa na shida ya macho. Alitumia damu ya Yesu. Si ndio? Tulikuwa kwa wakati wa Holy Communion. Tulikuwa Holy Communion. Mtoto alitumia damu ya Yesu siku moja na macho ilipona. Amen. Wewe unafanya ina mashida za kwako nyumbani, si ukuje hapa. Amen. Tumia damu ya Yesu Kristo wiki ijayo upone na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima ukuje hapa na wewe unajua vizuri sana unaumia. Aliletwa mtoto wake na ni mtoto mdogo, class 4, grade 4, ni grade.
Grade 4.
Ako grade 4. Akatumia damu ya Yesu. Ukweli aliniambia ako na mashida ya matatizo ya macho. Na si alipona hivyo. Amebeba shuhuda nyingi, nitazisikia tu. Endelea, endelea. Ninazipenda, ni tamu. Amen. Ni tamu. Anajua kutumia kitu zinaitwa vyombo vya madhabahu sana. Sana huyu. Nyinyi mkiwa wajanja kama huyu hata hamtakuwa na stress. Amen. Mtatengenezwa na Yesu huko kupitia kwa vyombo vyake tu. Bwana Yesu asifiwe. Akijua tu kuna shida, anakimbia kwa madhabahu na anatolea Mungu dhabihu. Alafu hata anabeba mtoto anamleta. Huyo mtoto akienda ako sawa hivyo. Yaani wewe mtoto wako akiota ndoto mbaya unazida ukimwambia nitaenda kukuombea. Si umbebe umlete hapa na aende nyumbani, na hivyo ndio amekuwa mzuri. Amen. Si Mungu ndio utengeneza. Yeye ndio ubadilisha, yeye ndio uponya. Amen. Kwa hivyo macho hajaiongea tena.
Alipona, hata nilikuwa nimesahau.
Amen. Yaani wanaponanga na hiyo story itasahaulika. Pia sita shida ya Zagoita ilinyamaza na hiyo ikasahaulika.
Sahau kabisa.
Pia maini na mama apone, maini na mama apone kifua na pia usahau. Yesu akufungulie makuu, akuonyesha, azidi kukuonyesha maajabu yake tu madhabahuni pake. Amen. Dadangu yeye anajua madhabahu and the power of the altar. Anaiamini kiwango kikubwa. Sote tukiamini hivyo, huwa anasema kwamba utaishi maisha mazuri sana ukijua nguvu za madhabahu yako. Amen. Na ukizitumia. Amen. Huko unatumia tu madhabahu yako. Tumia tu. Si unajua iko na nguvu? Endanga hapo mwambie huyo Mungu, nipatie hii. Kama sina ya kunena na wewe Mungu, si madhabahu iko madhabahu basi nipe. Itakupea. Amen. Hata sacrifice inafanya kazi tu. Wanasema hata sacrifice inabeba hitaji. Amen. Wewe inabeba hitaji yako. Madhabahu yenyewe itakupatia, itakusort kwa hiyo hitaji. Amen. Na ukitolea Mungu hizo habari zake, Mungu mwenyewe hayo madhabahu anakusort tu. Amen. Ndio wanasema hiyo huwa inatikisa misingi. Amen. Inaharibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho na inakufunika. Prophetic numbers is numbers. God numbers. Amen. Tufikie hapo. Kendi, kitu kingine unataka kutuambia, unaendeleaje? Ndoa yako umeona. Ako wapi huyo mzee?
Na Keila pia alipona ile mguu.
Keila. Wewe hiyo ndio utatuambia. Tumeanza kuingia kwa ushuhuda. Tusikie kwa ushuhuda wa tusikie ushuhuda wa baba. Wa dada wa Kendi pale. Hebu tuambie kuhusu mama, hizi vitu za mimi ni nyingi. Okay, sawa. Ushuhuda sababu masaa pale inaenda.
Ni mguu, mtoto aliumia shule, nikaitwa na ticha nimwendee, nikamwendea. Sasa naambiwa nimpeleke hosi na mimi
Kwa miaka ngapi mtoto?
ako 4 years.
4 years.
Ako PP1. Nikamwendea, Mbeba, angetembea.
Angejibeba, angetembea.
Angeweza kutembea mwenyewe, ilikuwa imeumia. Kufika nyumbani naambiwa mpeleke hosi, mpeleke hosi. Mi nalenga tu juu najua kuna venye nataka kufanya.
Amen. Mzee ndiye anakuambia beba, peleka mtoto hospitali.
Hata si mzee. Mzee hata alikataa.
Alikataa story hospitali.
Anajua nini naweza tumia na apone. Majirani huku ndio mpeleke hosi, mpeleke hosi.
Ehe. Alikuwa mbaya.
Angeweza kutembea, hiyo mguu yake ilikuwa inamsumbua sana.
Amen.
Nilichukua hiyo kitambaa nikamfunga. Nilimfunga hiyo kwa goti usiku, nikatumia bomu.
Amen.
Tukashinda hiyo keshoe. After siku hiyo hiyo ingine ndiyo alienda shule. Sikumpeleka hosi by the way.
Amen. Mimi wanasema ya kwamba jamani. Amen. Simi ulisema ya kwamba ukijua kazi na nguvu ya vyombo vya Mungu vya madhabahu haya, jamani, wewe utakimbia, utakimbilia hiyo living water, itakuwa dhahabu. Amen. Sasa kwa sababu gani? Hebu sikia. Prayer cloth ametoa wapi? Hapa. Hiyo bomu anasema ni ile bomu, ni hii. Angalia ile bomu pale. Hakuna bomu ingine. Hiyo kitu ni bomu, inalipua hizo maroho zote. Amen. Hiyo ndio bomu ambayo alitumia. Hebu sikia. Hiyo bomu hiyo inaitwa living water. Amen. Hii kitu iliponya ule mtoto ambaye ukweli angeweza kutembea. Jamani, nikiwaambia living water iko hai, iko hai. Amen. Hii kitu wanasema iko hai. Hii kitu iko hai. Amen. Na hii kitu, wacha nirudie tena. Na nitarudia kwa sauti kwa sababu kuna watu hapa wachokozi wanaandikanga vitu zingine. Wacha niwajibu leo. Hii kitu sio ya Mavueni, sio ya Ezekiel. Hii kitu ni ya Nairobi Altar, ni huyu mtu. Huyu. Amenenea yeye, haijatoka Mavueni. Hauipati kwingine, hauipati Mavueni kwa Ezekiel, unaipata kwa Nairobi Altar. Hapa ameinenea yeye, nguvu ameweka yeye na Mungu waya madhabahu. Amen. Inaponya. Siliponya huyu. Wewe, hii si ya Ezekiel. Yesu asifiwe. Sikia. Ndiye alitumia hii, huyu dadangu hapa. Mwanawe akatumia hii usiku. Kitu cha kwanza, hiyo kitambaa anasema alifunga. Si ni prayer cloth ya madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Si iko hai, si iko na nguvu, si ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vyombo ziko hapa, sio za Mavueni, sio za Ezekiel, ukweli sio ya prayer center. Na hapa hakuna prayer center. Alitumia hii kitambaa. Amen. Na hii kitambaa si huyu ni mwana wa madhabahu haya. Si madhabahu inamjua. Alipo mwanawe kuumia, anasema alifunga mguu hii kitambaa. Hii kitambaa ni prayer cloth na ni ya hii madhabahu. Imenenewa nguvu na huyu mtu. Huyu amenenea nguvu hapa ndani. Na inaponya hivyo hivyo. Upende, uamini, usiamini, inaponya. Imeponya mtu. Kwa nini hata wewe kuja hapa itakuponya tu? Hii kitu iko na nguvu. It has equal power with the altar. Bwana Yesu asifiwe. Iko na nguvu. Hii kitu ukiwa nayo itumie, itakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni vyombo vya madhabahu haya Nairobi altar. Hazijanenewa nguvu na mtu mwingine. Ni huyu mtu, ni hiki kinywa hiki. Huyu, huyu tu, huyu anavaanga hivi. Huyu. Hii hajapewa na Ezekiel, hajapewa na prayer center. Inaitwa Nairobi altar. Ni ya Yesu. Amen. Na anavaa hivi. Inaponya, inasaidia watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kendi, bana, wacha nikae hapa nisikie tena. Sikia. Ulifunga. Nilisema hivi siku moja. Unaona one string ama uzi wa hii prayer cloth. Unaweza ukafunga mtu jela. Wacha nisiende hapo. Sababu wamejaa hapa. Nimetoka hapo. Okay. Sasa hii kitu iko na nguvu, watu wa Mungu. Iko na nguvu. It has power. Hii kitambaa sio kitambaa. Hii kitu si kitambaa. Hii kitu iko na ushuhuda wake. Kama huyu mama alichukua, na utajuaje sio ya Mavueni? Hii kitambaa sio ya Ezekiel. Hii kitambaa ni ya Nairobi hata. Hii Kitambaa imeneo nguvu na mimi. Na hii kitambaa utajuaje? Imeandikwa Newlife Church Nairobi Altar Kitengela. Bwana Yesu asifiwe. Haijaandikwa prayer center. Hakuna prayer center hapa, kwa hivyo acha uchokozi. Ama nitakuja hapo. Sikia. Hii nimeinenea mimi nguvu. Mungu ametengeneza hizi vitambaa mwenyewe hapa kwa haya madhabahu. Ameniambia haziitwi towels, zinaitwa prayer cloths. Ni vyombo vya madhabahu yake haya. Amen. Iko na nguvu. Iliponya mtu mtoto wake. Mwingine akasema asipoitumia siku moja alilala bila kuweka kwa pilo, akaota. Akuweka kwa pilo vile anawekanga hivi ndio alalie, akaota hiyo siku. Kwa hivyo hii inamaanisha ni silaha. Amen. Ukiota ndoto mbaya usiku, anasema kwamba amuka, chukua hata hii, hebu jipanguze hivi. Ama mtoto wako ameota ndoto asubuhi, usiku ameamuka, unasikia anapiga nduru, hebu chukua hii kitambaa, hebu panguza huyu mtoto. Unakwanga umewacha moto unawaka ndani yake. Amen. Ulinzi. Wacha alalie hapo, wewe enda zako. Ama ako na upele ama vidonda, muoshe na hii kitambaa. Hii kitambaa inasaidia sana. Hii inasaidia sana. Amen. Hivi ni vyombo vya Mungu vya madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Iko hai, iko hai, inaponya, inaua mchawi. Inakausha vidonda. Si iliunganisha mifupa, alikuwa ameumia mfupa ama ni muscles.
Ni muscles.
Muscles.
Hainge stretch hivi.
Haikuwa inaweza kustretch. Lakini ulipochukua hii kitambaa ukafunga hapo kwa goti.
Nikaifunga.
Akafunga. Vile alivyofunga usiku ukafanya ukachukua bomu ukapiga hapo na ukalala.
Nikapiga tu.
Kesho yake mtoto akashinda.
Sasa tukashinda tu na yeye home. Kesho akaenda shule akiwa sawa.
Sasa mwalimu alipoaliza umpeleka wapi hospitali? Ulisema
Sikumwambia, nilimwambia tu alipona.
alipona. Amen. Si alipona? Si kitu cha muhimu, Yesu alimponya. Na sio imetosha. Amen. Tupone, tutumie vyombo vya madhabahu vizuri na tupone tu. Yesu asifiwe. Ni nguvu za Mungu zilizo hapa, sio yeye. Amen. Wala sio kujifanya wala kukopi mwanadamu hapa chini ya jua, ni za Yesu Kristo. Amen. Asante sana. Leo hii mtoto wako amepona kupitia kwa prayer cloth. Ushuhuda mwingine mtamu. Amen. Prayer cloth na living water ya madhabahu haya ya Newlife Church Nairobi, hata inaishi, iko hai tu, itakupa nguvu, itakubadilisha, itakuregesha, itakausha vidonda. Kulikuwa na kengine kalikuwa na vidonda. Anaendeleaje?
Iko sawa.
Zilikauka. Amen. Asante. Asante. Jamani, si Yesu ni mzuri? Ikiwa anatutendea yeyote ni Mungu mwaminifu sana. Na Mungu mkubwa, na Mungu mkuu. Amen. Ikiwa anaamini madhabahu na vyombo vya madhabahu, mpaka mume wake anaamini. Yeye hataki aende mtoto wake apeleke hospitalini. Anajua vile atachukua bomu na atafanya ile kitu alafu atakuwa sawa. Watoto wawe sawa, wawe sawa tu. Amen. Pesa zenu zisiende hospitalini na mko na vyombo vya madhabahu. Amen. Tumieni mupone huko. Amen. Asanteni sana. Hiyo tumeingia kwa hiyo ni ushuhuda mami. Hiyo tumeingia kwa ushuhuda, hiyo ni kipindi cha ushuhuda. Tuko kwa kipindi cha testimonies kwa madhabahu ya Yesu Kristo. Tuna testify watu ambao Yesu amewatendea kitu kizuri, wanamtolea Mungu ushuhuda wake madhabahuni pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu ni mzuri. Kingine, nani ako na ushuhuda mwingine? Ushuhuda iko huko, peleka pale. Ingine iko hapa, peana hapo ushuhuda. Peleka pale. Hapa. Hapa peana hapo. Hiyo ushuhuda tusikie. Yesu akikupa kitu kizuri amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Akikutendea amekutendea. Na mwanadamu hawezi akainua kinywa chake na kusema kwamba hujatendewa. Sio unajua umetendewa. Amen. Sisi hapa hatulipi watu wala hatufanyi kitu kinaitwa editing. Tunaiweka vile ilivyo, hatujajua kuedit. Amen. Hatujui kuedit tukate hapa na tuweke ile ikuwe tamu. Tunaiweka vile ilivyo. Hizo hatujui.
Karibu sana wale dadangu. Amen. Asifiwe Yesu.
Amen.
Habari ya leo.
Nzuri sana.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi niko hapa, niko na furaha sana,
Amen.
niko na ushuhuda.
Amen.
Sasa mimi last Sunday nilikuwa na shida, na shida yangu ilikuwa ya rent. Nikitoka kwa nyumba asubuhi, mtoto aliniambia landlord alisema anataka kukuona. Sasa mimi nikawa nawaza anataka kuniona, hiyo ni pesa anataka na sina chochote. Sasa nikawa najiuliza kwa njia, nitatoa pesa wapi hata ya mwezi mmoja nimpee, juu ilikuwa pesa mingi. Na mimi nikakuja tu nikafika kwa madhabahu. Vile nilifika tukamaliza, tukaendelea, pastor mtumishi wa Mungu akaendeleza venye tunaendelezanga. Saa ya kutoa sadaka ama saa ya matoleo, nikapea mtoto chenye nilimpea juu yeye ndiye aliniandikia kwa dhabihu. Na si ati nilimpea kitu kubwa. Dhabihu yenye nilitoa tu nikampea, akaandika chenye aliandika. Saa tukarudi. Tukiwa kwa njia akaniambia, mama, unajua chenye nimeandika? Nikamwambia siku sasa unaniambia? Akaniambia acha nikwambie. Akaniambia kitu ya kwanza nimesema, Mungu saidia nyumba yetu isifungwe na mama apate pesa alipe nyumba. Nikamwambia sawa. Na akaniambia zingine zenye aliandika. Na sisi tukaenda kwa nyumba. Kufika kwa nyumba hata hatukumaliza, hata hatukuwa tumemaliza 30 minutes, simu napigiwa, naulizwa baba watoto wako karibu. Nikasema haya, nikaambiwa mpee simu yangu sasa, nikampea. Vile nilimpea, nikasikia wanaongea ni kama wanaongea mambo ya pesa. Nikasema hapo. Nikasikiza sasa vile walimaliza kuongea, nikasikia basi tuma fare. Immediately tu akatumiwa fare 1000. Ndio aende apewe hiyo, sasa ndio akutane na mwenye alikuwa anafaa kumpea, ndio mwenye alikuwa anataka kumpea pesa wakutane hiyo kesho yake. So akatumiwa fare, akaenda wakakutana, yenyewe alipewa pesa. Na pesa yenye alipewa pesa mpaka yani ikamaliza zile madeni nilikuwa nazo zote za rent.
Amen.
Na mimi nilikuwa natafuta tu ya mwezi mmoja.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nikaona Mungu amenitendea tu kwa urahisi sana, haraka sana.
Hii mkono ni ya nini? We. Amen.
Nikafurahia sana. Sasa vile aliniambia amepewa hiyo pesa kabla hajatoa, akiwa mahali walikuwa wanakutana, akaniambia amepewa pesa kiasi hii. Nikafurahia sana, nilisema hapo Mungu amenitendea. Sasa nikawa nafurahi sana nikiwa kazini, nilikuwa na kazini. Nafurahia mpaka bosi wangu akaniuliza ni nini una shida? Yaani nilikuwa nafurahi kila mtu anaelewa kuna kitu imefanyika.
Amen.
Nikamwambia mimi niko na ushuhuda, nataka kumtolea. Akaniambia usinitolee ushuhuda. Nikamwambia nisipokutolea nipunguze, Sunday itafika nitalipuka. Hivyo ndivyo nilimwambia, mimi Sunday itanipata. Wacha tu nipunguze ushuhuda yangu.
Ikifika Sunday alisema atakufa.
Itafika Sunday nikiwa nasikia hivyo. Ndio sasa akaniambia wewe tolea. Tolea, tolea, piga simu tu huko kwa madhabahu, huko kwa pastor. Nikamwambia sina credit na sina ni. Akaniambia shika simu ni hii. Nikapiga simu ya Masi. Ile nilipiga simu ya Masi, naye Mungu ni nani? Sio Masi alishika simu, pastor mwenyewe ndiye alishika. Nikamwambia hata wewe ndiye nataka. Mimi nikaanza kutoa ushuhuda na mapema. At least nikapunguza, singepunguza mimi singefika leo. By the way, nilikuwa nasikia. Nilikuwa na raha nyingine kubwa sana ya ajabu.
Mimi wanasema kusema hivi, wakati ambapo umekuwa mwana wa madhabahu na ukui na kona katoto kako utapata ni kadogo na kanakuwa kanajua uzuri wa madhabahu.
Una imagine?
Nilikwambia hiyo siku aje, hata before that. Nakumbuka ile Sunday nyingine nilikwambia huyu mtoto anajua nguvu za madhabahu, ule anajua na anaiamini sana kukushinda wewe. Ndio unaijua, unaizua kabisa, una shida, lakini unao kijana anajua zaidi. Inaweza nikakwambia wewe hujawahi jaribu kutoa Mungu, kutolea Mungu dhabihu, hata hiyo hata sacrifice haujawahi. Huyu hata ukimpatia shilingi ile uko nayo tu, Mungu atamjibu. Kwa hiyo anajua huyu, anajua wewe umekuwa nayo, lakini wewe umekuwa ukisema nakusanya zitoshane ndio niende, si ndio? Lakini yeye kwa hiyo ndogo si alifunguliwa, aliandika.
Sana.
Na unakumbuka nikisema nini juzi hapa? Tumemtolea Mungu, na nikasema kabla tuombe, kuna kitu kinafanyika kwa hizi dhabihu hapa. Ilikuwa inafanyika hapa. Baba namtaka hapa. Baba aliletwa na hiyo dhabihu hapa pia. Ilivuruta huyo mzee hapa. Na sasa funny enough ako na ile nguo.
Itabidi aivae.
Sasa ule mtu nimeletewa kwa madhabahu, kwa hiyo bahasha amesimama pap na ako na hiyo nguo. Nikamwambia Mungu huyu na hii tengeneza huyu mtu, unda kwanza. Unda vizuri. Dhabihu inafanya kazi.
Huyu mtu ako na aliandika anataka baba kwa madhabahu. Aliandika hiyo. Alivurutwa kwa hiyo kwenye hiyo sadaka hapo. Alafu ikasoti mambo na red. Alafu ikafanya hiyo ingine na hivyo. Amen. Dhabihu yako kwa madhabahu ya Mungu. Amen. Aliandika hiyo. Baba aliletwa hapa kwa madhabahu. Atakuja hapa. Na sasa atakuwa na ile nguo ya white. Si ulisema akuje kwa madhabahu? Si dhabihu ilifanya hiyo kazi. Ile sacrifice ulitoa. Alikuja tu hapa amekanyanga kwa hiyo bahasha pap. Na ako na white. Sasa atavaa white. Atakuja. Amen. Atakuja hapa na uliandika. Siwe ulisikia vizuri hata mama kupata hiyo ikaza kwa sote. Si ni vizuri? Lakini uliamini madhabahu, si ndio? Amen. Alijua ni hiyo. Amen. Si Yesu ni mzuri. Kitu kingine kuuliza. Endelea, maliza kwanza. Madhabahu inakupatia ile kitu unaitisha. Itisha tu hata kwa hiyo ambao unasema ni ndogo. Hebu itisha. Si Mungu anajua ndio yuko. Mungu angalia huko ndani huko. Kwani wangapi wanafunguliwa hapa na vitu vinafanyika kwa hiyo hata sacrifice. Si wengi. Anafanya kazi tu. In altar sacrifice inakuja kukupatia bigger number. And then unatoa. Unatoa, unavunja, inakupatia hiyo, inakusukuma juu, unavunja, inakusukuma juu, unavunja tu. Amen. Hivyo tumia madhabahu, iko na nguvu. Sasa umejua. Sasa umejua. Ukitaka kitu, kimbia kwa madhabahu yako. Kwani si mtu wa ulimwengu pale mwenye si anaendaka kwa mchango? Anatoa, anapata. Sasa sio kwa madhabahu ya mazuri ya Mungu jamani, si uitumie. Itumie tu, itakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Asante. Mungu wa mbinguni awabariki tena sana. Amen. Maliza, maliza tu.
Sasa mimi nilikuwa nasema hiyo ndio shuhuda yangu.
Amen.
Nilikuwa natafuta rent ya mwezi mmoja tu angalau landlord anisikie, lakini Mungu alinipea ya miezi 5 tukalipa nayo.
Amen.
5. Amen.
Amen.
5. Hiyo grace. Rest. Next enda urest. Si ndio? Milele. Usiwahi daiwa.
Na rest.
Upewa miezi 5 ndio unatafuta moja. Yaani Mungu amekusoti kwa miezi mingapi? Njoo watoto wake wakujange hapa tu na wasikuwe na stress. Ona vile Yesu ni mzuri. Amen. Watoto wangu mimi nawapenda. Na nilisema nitawabeba. Amen. Hamtakosa, hamtafungiwa nyumba, hamtakosa kusoma, hamtangojeka, mtakaa vizuri. Amen. Nilisema nawabeba hapa last week. Haikuwa nacheza, amba sikuwa nacheza. Hamtakuwa na pressure, mtasoma. Amen. Kwa lazima mtasoma vizuri na mtakosa. Nawapenda tu. Huwa nabeba mimi kama familia. Mimi huwa nasema sijui hii ilitoka wapi, lakini ilianza tu. Iko ndani yangu hapa. Sababu Mungu aliye ndani yangu hivyo ndivyo alivyo. Huwa nabeba nyinyi kama familia yako nyote. Tatizo lako huwa naiweka hapa, naibeba. Tatizo lako huwa naibeba. Tatizo la huyu naibeba. Tena nataka naanza tutafanya aje apate suluhisho. Sasa ndio hiyo inaitwa na wachukuanga kama familia. Na siku moja Mungu akaniambia hivi, umeanzisha kitu ambacho kijaianzishwa duniani. Hiyo kubeba washirika kama one family haijawahi kutendeka. Ni muhimu sana kwa Mungu. Hiyo mimi sikuwa na hiyo. Mimi unajua vile nilikuwa mbaya. Nyinyi hamjui mimi. Mimi sitaki kujua maisha yako bwana. Vile unakaa. Lakini sasa hivi imagine kila mtu akiniambia tatizo lake naibeba hapa na inakuwa mzigo. Naanza kuona, je, na tukifanya hivi asaidike, sitakuwa mzuri. Hata tukikutana hivi tuseme huyu hana mali, hana mattress. Toa mia, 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 1,000, 200, tumenunua tumempea. That is what iko hapa, iko ndani yangu. Kila mtu afanye hivi, tunabebana, tunakaa kama one family, one big family ya Yesu Kristo madhabahuni pake. Amen. Madhabahu ya Newlife Altar inakaa kama familia moja, si kudanganyi. Hivyo ndivyo ubeba hapa. Huyu akiwa na shida naibeba, ukiwa nayo naibeba, ukiwa nayo naibeba, ukiwa nayo naibeba. Sasa ni hivyo, ukikuwa sawa niko sawa, ukikuwa sawa huyu akuwe sawa. Amen. Tusaidiane hivyo, tukae hivyo. Amen. Kama una uko na mbili, mpatie. Unaweza msaidia na fedha, mpatie. Kesho akipata atakutana na mwingine pale nje amsaidie na yeye pia. One big family. Amen. Chini ya madhabahu ya Yesu Kristo, ulinzi wake tu ukiwa juu yetu na akitubariki na baraka zake. Amen. Kuna mtu alikuwa anaitwa Kavata, alipata kazi ama Kavata ilipata iliisha.
Kavata ako kazi. Hata nataka niongee. Aliniambia atakuja huku siku moja na gari na mtoto wake. Nataka nimpigie.
Simu nisikie venye wana, lakini ako sawa, kazi yako.
Kazi haikuenda.
Kazi haikuenda.
Mtu alikuwa anafutwa kazi.
Hata akaniambia aliambiwa kuna promotion hii ilikuwa hii last month. Hii mwezi ya 6.
Sitanena vibaya, lakini karibu ninene. Lakini iko kwa mawazo. Alisema kitu. Si mwenyewe alisema.
Alisema.
Iko hapo. Sasa sijarudisha. Sijarudisha. Kazi ya kufutwa. Promotion inakuja. Kwanza ihangi kwa hewa huko. Ihangi. Asipati. Ihangi hapa kwa anga. Ibaki ni yake, lakini ihang hapa. Isimwangukie kwanza. Sababu unajua anaweza kuwa alitamka na ajua alikuwa anatamkia nani. Ajua anaweza kuwa anatamkia hii pastor. Sikia, hii kila pastor ni pastor. Msikiange nikisema hivyo. Mkubali tu, hata kama mkubali ni ukweli. Si kila pastor ni pastor na sio kila mhubiri ni mhubiri na sio kila madhabahu ni madhabahu. Amen. Hiyo nimeiweka hapa kwa anga, itaanga hapa. Hapa hapa kwake tu. Iko. Iko na ako anafaa kuwa promoted. Si nilisema promotion kule? Kwani nilisema nini?
Ulisema.
Kazi asifutwe, promotion apewe. Nilisema iko na jina yake iko. Hiyo jina yake ibakie hapo, lakini asipewe sahi. Ihang hapa kwa anga tu kwanza. Alafu akumbuke alisema nini. Na asipokumbuka hiyo promotion ianze kusonga ikienda. Iende kwa wengine. Iende kwa mwingine. Alafu Mungu si wa kudanganya bwana. Mungu sio kijana. Si mtu wa kudanganya. Afadhali usimwambie Mungu nitakufanyia hii. Sababu ukimwambia nitakufanyia hii na uko na huo uwezo na amekufanyia, siwe jamani hata mshukuru. Sio mshukuru tu. Kwa hiyo tu mshukuru tu. Amen. Wacha tufikie hapo. Tusiende sana. Majira masaa. Ushuhuda huo ni mzuri sana na unajenga wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa akubariki sana zaidi ya kuongezea. Mume wako ako wapi? Ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Anafanya nini kwa hiyo kitanda?
Amelala.
Amelala. Usingizi ulikuwa hapa umeenda kwake. Ngoja. Hii mkoroboi analala. Vijana wangu, mliambia baba anamtaka? Ama alikuwa ashikiki? Mlimwambia?
Mimi nilimwambia
Wewe ulimwambia? Wewe ndio mke wake. Ulimwambia? Akasema nini?
akuje.
Hakuji. Okay. Usimwambie tena. Amen. Usimwambie tena. Usimwambie tena. Usimwambie tena. Atajileta mwenyewe. Amen. Atajileta mwenyewe. Asante. Tutoke hapo. Twende wapi? Dada yangu hapo uko na ushuhuda yote? Hana. Hajapata bado. Ako nayo? Ana. Ako nayo? Rosie aseme ushuhuda wake. Enda kwa Rosie hapo. Rosie anaogopa kamera sana. Hataki hiyo story ya simu kumulikwa. Asifiwe Yesu Rosie. Habari ya leo. Niambie. Karibu sana. Yeye ameogopa hiyo simu, hataki hiyo light kwa macho yake. Macho ilikuwa inalala, huyo halali. Huyu mtu alikuwa analala mpaka anaingiza kichwa chini ya kiti. Ni huyo. Siku hizi ni mzuri. Halali leo hata hajalala nimeshangaa. Kweli si Yesu ni mzuri? Ati yani anaondoa tu. Usiku hajalala mpaka sasa hajalala. Yesu asifiwe. Rozi, Mungu wa mbinguni akupanguze na akuheshimishe. Amen. Nimekuondolea angalau hiyo aibu. Angalau ulali mbele ya watu. Si unasikia hata vizuri? Amen. Si ya jamaa. Hiyo ndio ungemshuhudia Yesu. Amen. Amen. Kuja hapo kwa dadangu hapo. Kuja hapo kwa huyo. Karibu sana. Karibu sana dada Gladys. Karibu sana. Ziko. Iko ingine leo? Iko. Sasa leo sauti iko wapi? Hii sauti sasa itabidi tukusukume wiki ijayo.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu. On Monday nilikuwa supposed kutafutia mfanyikazi salary. Nimtumie on Tuesday na asafiri on Thursday. Pesa ikakuwa kazi iko, lakini kuna ya kuweka hapa na pale. Sasa Monday sikuweza kumtumia, Tuesday nikapata kidogo ya kumtumia. Wednesday nikajaza nikamtumia, lakini nafaa kusafiri Thursday. Mungu ni wa maajabu.
Unasikia?
Thursday asubuhi nisafiri nikaenda nyumbani. Nikafika nyumbani, hii kubeba meza ya Bwana nilikuwa nimebeba wakati mwingine, nikaenda nikaweka kwa mbuzi.
Mbuzi zinakunywanga meza ya Bwana. Jamani, hebu ngoja mbuzi. Mbuzi zake zinakunywa meza ya Bwana.
Mbuzi nakula.
Kuku zinakunywa meza ya Bwana. Na bata ikafufukanga na meza ya Bwana.
Yes.
Na sasa hii meza ya Bwana ni sasa meza ya Bwana, madhabahu haya iko na nguvu, inapewa mbuzi. Alafu mbuzi zikafanya nini?
Mimi nilifika sina mbuzi ya kiume, lakini nimepata mbuzi iko na mimba.
Amen. Zilitoka wapi? Ah. Ni tamu. Amen. Mbuzi iko na mimba na una mbuzi ya kiume ya kuzalisha hizi. Okay, alafu ulienda ukapatia meza Bwana.
Nilikuwa nimepeana wakati mwingine.
Wakati ulikuwa nyumbani ulizipatia.
Before ile nilikuwa nikibeba, nilipeleka na nikapatia mbuzi. So mbuzi moja ikazaa. Ile yenye ilikuwa imezaa before, ndio hiyo sasa nilipata iko na
Amen. Hebu sikia. Mbuzi zinakunywanga damu ya Yesu. Kwani msipofika madhabahuni pa Yesu, si watu wanabeba mpaka ya mbuzi? Si mufike madhabahuni mutumie. Nyinyi ambayo mko hapo katika YouTube, fikeni mutumie damu ya Yesu Kristo, ama mpelekee kuku yenu. Si kuku ilipewa na ikapona na bata ikaishi, na sasa mbuzi ilipewa na sasa mbuzi iko na mimba. Sasa ukichukua hapa, usichukue meza ya Bwana upelekee mbuzi. Jamani, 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 mbuzi zilizaa kwa sababu ya damu ya Yesu. Amen. Yesu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja, alafu okay sawa. Mbuzi iko na mimba. Kwa sababu ilikunywa damu ya Yesu.
kuzaa.
Karibu kuzaa. Amen. Na ongezeko zizae. Kwani zako zimekataa kuzaa, zibebi mimba, si ukuje upelekee damu ya Yesu Kristo. Zitabeba mimba, zitazaa. Utaenda siku nyingine upate iko na mimba. Mimi napenda tu Yesu tu. Amen. Zako hazizai. Njoo. Ukipata kidogo sitakuruhusu ubebe ya mbuzi. Jamani, kuna watu ambao wako na matatizo. Wakifika hapa wao wapone wao. Amen. Lakini ukichukua kama huyu alichukua, na yeye achukuange akificha. Yeye anachukuanga vizuri. Unasema mimi nabeba. Simebaki. Na anabebanga the last Sunday ya mwisho tukimaliza ibada. Anaangalia hiyo tray kama imebaki, anataka awekewe yote abebe. Kumbe anataka kupeleka mbuzi. Ewo, mbuzi. Anapelekea mbuzi, anapelekea kuku, lakini sisi naishi, sisi napata mimba. Si ni sawa? Sababu ni wakati naitania damu ya Yesu Kristo kula Lang'ata huko kwa mnakuja. Si mbuzi zipelekewe zizae. Amen. Asante dadangu. Zio zizae tena. Zizae mapacha.
Amen.
Amen. Tena vizuri. Amen.
Amen.
Wewe ndio ulituambia last week umevuna mavuno, hujawahi vuna tangu 2023.
Nilizipata, niliziona, nilikuwa nimeambiwa, lakini nilienda nikashuhudia.
Uliziona na macho. Na macho.
Hata niliambiwa 7, lakini nilipata ziko 8 na shamba bado imejaa.
Ngoja, turudie hapo. Ni kwa hapo kwa shamba imejaa aje sasa ngoja. Ziko 7, magunia 7.
Nilikuwa nimeambiwa ni 7,
Ulikuwa umeambiwa ni 7.
mimi nikapata ni 8.
Umepata ni 8, tayari zile zimewekwa.
Yes.
Ehe, shambani zimejaa shambani bado hazijaweza kutoka.
Zimejaa.
Kwa hivyo zisitoke 12 basi.
Amen.
Utawale.
Amen.
Kwa mara ya kwanza utawale yale maeneo kimazao ya shamba yako.
Amen.
Ikiwa 2023 0, 2024 0, 2025 kwa ajili ya hiyo neema ya madhabahu tu uvune uzao wa mashamba yako itoe mavuno tele. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini? Magunia 12 ya utawala wa Yesu Kristo vile madhabahu ilivyo. Amen. Mungu wa mbinguni atende zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nakwambia kwamba fika kwenye madhabahu upate hii neema, ubarikiwe na hizi baraka, usikikaa hapo. Huyu mtu nilisema ya kwamba kumtolea Mungu kwake anabarikiwa, zingine hata hajui zinapitia wapi, zinatoka wapi. Sema shamba huko hapo, kusema kweli shamba mazao, mbuzi imebeba mimba kwa ajili ya damu ya Yesu, lakini mazao yake hajui kwenye ilitoka. Nilinena uhai kwa ule mchanga wake, na ipo ndivyo ilivyo. Anatoa. Mungu wa mbinguni akubariki tena sana. Amen sana. Mimi sitakosa kukushukuru kila siku kwa sababu ya ile unafanya. Amen. Nitashukuru wewe kila siku na kila saa. Na Mungu wa mbinguni namwambia muongezee zaidi. Amen. Amen. Kifua ana sauti. Huyu mtu alisafiri kutoka Ukambani amechapwa na vumbi huko. Na ishe. Amen. Kwa madakika. Hata hapo anatoka sauti. Akikuja. Simu yake inatoka.
Sikuwa na sauti. Jana nikilala nilikuwa ile kabisa imeenda. Juzi usiku na jana nilikuwa siwezi meza kitu. Ninaamini ya kwamba kila mtu amekuwa karibu na kuku. Kuna wakati kuku inafanya hivi.
Inajaribu kumeza. Iteremshe.
Ilikuwa mimi juzi na jana.
Ulikuwa juzi na jana ukiwa Ukambani ilikuwa hivyo?
Nilikuwa nafanya hivi ndio niweze kumeza. Yaani ninaogopa kumeza mate.
Ni uchungu.
Uchungu. Jana nilichukua living water yenye nilikuwa nayo. Nikanena. Nikasema nimechoka kusikia uchungu. Ni uchungu imekuja ya siku mbili. Mimi nimechoka. Niko na chombo cha madhabahu. Nikachukua nikaimeza. Nikanena nikiamka nisiamke na uchungu wowote.
Amen.
Nikiamka leo nimeamka mpaka nafanya hivi. Sina uchungu wowote.
Amen. Amen. Ma living water. Chombo cha madhabahu. Jamani, kimesaidia mwingine hapa. Kwani uchungu ulienda? Haukukunywa dawa, lakini ukakunywa. Ulikunywa. Si living water inakunywa. Amen. Akakunywa living water. Na uchungu ambao ulikuwa kwa throat yake kwa si muda wa hizo siku mbili ukaisha hivyo. Leo umeamka asubuhi anafanya aje shingo?
Sauti inaanza kutoka kidogo. By leo jioni nitakuwa naongea kwa sababu Yesu akiwa ndani yangu ni mshindi ndani yangu.
Amen. Amen. Hivyo ndipo uko salama kwa ulinzi wa Yesu Kristo. Amen. Uliweka damu ya Yesu hapo ikasafisha, hakuna maumivu tena. Ukaamka kwa sawa na ukafika. Ndivyo ndivyo sauti irudi tu. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mzuri, ni mzuri, ni mwaminifu. Amen. Ni kwa ajili yeye ni mkuu sana. Amen. Anatutendea haya yote atuonyeshe maajabu yake na makuu yake tu Kristo. Amen. Yesu akuzidishie tele afya, uhai, mazao, mapato, kila pande zote zimiminike na baraka za Yesu Kristo ziwe juu yako tu.
Amen.
Amen. Barikiwa sana dada yangu. Mungu ni mzuri. Napenda ushuhuda wako tu kila siku na kila saa. Amen. Tufikie hapo katika kipindi cha mahojiano. Amen.
Kamisha
Ya mwisho. Ya mwisho. Aha, ya mwisho, ya mwisho mama. Tunasikia. Ya mwisho.
tu aliweka pesa kwa akaunti yangu. Nikatumia tu kwa harakati. Siku moja akaniitisha hizo pesa. Na sina.
Naona una saa hiyo na umeambiwa niweke.
Na ni zake ziko kwa akaunti yangu.
Ziko kwa akaunti yako na nazitaka saa hiyo.
Na anazitaka kwa sababu naye anataka kulipa rent. Rent lazima ilipwe. Na mimi sina. Nikatafuta pesa nikapata. Nikamwambia zile zako. Jana amerudisha hizo pesa kwa hiyo account. Na ameongeza zingine 10 juu. Akaniambia wacha zikae
Ona. Akakupati, ukampatia, akajisoti.
Na akaniambia asirudishe, ni zile zake.
Oh. We kaanga ukiwekea watu pesa, si ndio? Kaanga ukiwekea watu pesa sikusaidiange. Hebu sikia hiyo statement. Yaani anasema wacha zikae hapo, zikuwe zinakusaidianga tu. Si sote tubarikiwe na Yesu Kristo. Amen. Sasa huyu alitoka wapi? Yesu anampenda huyu mtu. Ai, zingine anafanya ile kitu. Mungu amekuja akubariki sana. Hii sasa ni ya kawaida ama ni ile hapo pia ukasema hiyo hapana. Yaani mtu anaweka kuwekea pesa anakwambia, wewe wacha zikusaidiange tu zikuwe zinakusota. Yeye hana mashida. Yeye hahitaji yani.
Hahitaji kwa saa hii, atahitaji wakati mwingine, lakini zitumie zikusaidia kwa wakati huu.
Hahitaji.
Nikihitaji utanipatia.
Amen. Amen.
Amen.
Baraka tele.
Amen.
Kibali tele, kubalika tu. Hata ule mwenye alikuwa anasema ule mtu namuogopanga na madeni. Sasa hiyo kitu Yesu akiondoa na akikufanikisha, sio huyo mtu atakuja akwambiange chukua, tumia, siku ile nitahitaji nitakwambia. Amen.
Amen.
Kwani si ni sawa hiyo? Si ni sawa? Kibali kikiwa cha Mungu kikiwa juu yako tu, kiko juu yako. Amen. Amen.
Baba yake juzi nilikuwa mtu wa kwanza akanitumia message. Hajatumia watoto wake, akanitumia message saa 1:41.
Akakutumia message saa 1:41.
Akaniambia, "I am celebrating my 79th birthday." Nikiwa wa kwanza, mimi si mtoto wake.
Amen.
Nilikuwa supposed kukua, nikatoka, lakini mimi ndio nikawa number one, alafu wale wengine watoto wake wanafuata.
Kibali inaitwa kibali cha Yesu Kristo kikiwa juu yako. Amen.
Amen.
Unakubalika tu, unakubalika, unakuwa considered first. Amen. Unakuwa considered first. Na hutaelewa ni kwa nini. Wewe utakuwa unasemanga kwani mimi wa boma? Si kwa sababu wewe kile kilicho ndani yako kinang'aa, kinang'aa kushinda wale wengine wote, ni wake tu. Amen. Yesu wa mbinguni akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani tufikie hapo tu watu wa Mungu jamani. Tufikie hapo. Amen.
Amen.
Kipindi cha mahojiano ni kizuri, ni cha Yesu na shuhuda za Yesu Kristo. Mimi ambao nasisikia kwa hii madhabahu ni zake tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shuhuda za Yesu Kristo. Mimi huwa nasema ule mtu akosangi na akonanga moja inafanana na nyingine kila siku. Hii ni mpya, wiki ijayo utamsikia na ingine. Eh? Sijui kwa nini Yesu anamfanyia sana, anampenda. Amen. Hata sote Yesu anatujua na anatupenda vile vile, na sisi pia tutendeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu za Mungu madhabahuni pake anatukomboa na atatuponya tu sote. Sauti hiyo, sauti irudi. Hiyo sauti irudi. Ni uvumbi ya huko Ukambani inakaa iko nyingi sana kwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Situfikie hapo tuweze kuingia katika kipindi kingine. Watu ambao nawakumbushe tena kwa ajili ya meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu kuanzia wiki ijayo tarehe 8 mwezi ujao wa 7, meza ya Bwana kwenye madhabahu haya itakuwa inafanyika hapa. Nitaifanyia hapa hizo ibada hapa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ni makubwa, ni mazuri yako haya. Amen.
Amen.
Nileteni hapa wagonjwa, walemavu, walio na matatizo. Hii madhabahu sio ya watu ambao ni wasafi, ni ya watu wenye matatizo. Amen.
Amen.
Yesu ako hapa, anataka kuokota vyuma, kuponya kansa, kuondoa usingizi kama huyu dadangu. Nakupenda. Acha nikutaje leo. Ni wewe umekuwa mzuri. Uko hapa kwa kinywa changu na uko kwa mawazo yangu. Acha tu nikutaje leo. Labda wiki ijayo itakuwa ni mwingine. Lakini si Yesu ni mzuri? Akuondolee, akupatie mwangaza ulio katika giza kuu, akupe mwanga, nyota nzuri.
Amen.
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 Damu ya Yesu Kristo, Holy Communion Service kuanzia tarehe 8 wiki ijayo ile mbele ile siku ya Tuesday nitazifanya hapa. Ni ibada za Yesu Kristo, na akaniambia ni ibada ambazo atazifanya kwa madhabahu yake kwa siku 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
6 days of God's healing, God healing his people and delivering them. Amen. Hapa tu kwa madhabahu yake. Leteni wagonjwa, ulie matatizo yako yafika tu. Bwana Yesu asifiwe. Hautayaona. Si unasikia shuhuda hapa? Si pia wewe ukuje na upate ushuhuda wa Yesu Kristo. Amen. Hapa kwenye madhabahu yake. Ni ibada za Holy Communion Service.
Haya madhabahu ya Nairobi Altar Korompoi Kitengela. Bwana Yesu asifiwe. Iko hapa maeneo ya Korompoi. Ukifika Kitengela, pana gari zinaenda Korompoi. Ukishuka pale stage ya pikipiki, sema unataka kwenda Korompoi Primary School kwa junction, utapata bana pale, itakuelekeza kwa madhabahu. Njoo aliyokuwa na uliye na kansa, njoo uliye na utasa, njoo uliye na matatizo, na Yesu atakuponya tu mwenyewe, atakuondolea ndoto mbaya, utalala kama mtoto mdogo kwa jina la Yesu Kristo. Asanteni kwa kipindi cha mahojiano. Vipindi hivi ni vya Yesu Kristo. Ratiba yote huwa nasema ni ya Yesu Kristo. Amen. Sasa natamani sasa tuweze kuingia, nipate nafasi ya kuombea madhabahu ya Yesu Kristo, tumtolee Mungu. Hebu mjaribu Mungu madhabahuni pake. Amen. Muone uzuri na makuu yake. Amen. Andika hitaji ambayo uko na matatizo, initishe kitu kinaitwa altar sacrifice. Niitishe altar sacrifice, bahasha tuko nazo, nitakupatia. Bahasha prophetic numbers number 5 nitakupatia. Vunja madhabahu yote ile, itavunjika. Unanena na Mungu wa madhabahu ya moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bado natamani kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekutendea. Hebu chukua bahasha, andika, wekea Mungu hapo dhabihu, shukrani, sadaka ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekufanyia tu. Andika pale, enda kwa madhabahu. Mungu ndiye anashukuru. Unamshukuru huyo Mungu ambaye amekuondolea hayo yote. Amen. Uko na matatizo yote, wewe andika, chukua bahasha, nitakupatia bahasha. Ukihitaji bahasha, mtolee Mungu dhabihu yako. Tutaendelea bado kujenga kanisa, watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Tuendelea kujenga kanisa. Hii yote ni kazi yenu. Si Mungu ni mzuri?
Amen.
Hata mimi nasikia nimesimama mahali pazuri. Nasikia mzuri. Hata mimi. Amen. Hii yote imetendeka jana tu. Amen. Tuliweka hizi vitu usiku hapa. Zote na ziko hai.
Amen.
Hizi niliziona usiku.
Amen.
Ziko hai. Amen.
Amen.
Zuri. Wewe unafanya nini? Amen. Hizo vitu vyote viko hai. Ile dhabihu ambayo mnatolea Mungu kwa madhabahu haya, hakuna hata peni moja inaenda kwa pale pengine. Yote inakuwa channeled kutengeneza madhabahu haya, kujenga madhabahu. Amen. Hii yote ni kazi yenu hii. Dhabihu ambayo itolewa Sunday ndio hii. Amen. Si nyingi, hii ndio imefanya hii na ikatengeneza banners. Amen. Banners for direction of the church na jina ya kanisa tumezitengeneza, tumeziweka. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana, karibuni sana na nyinyi pia mkombolewe na Yesu Kristo. Vile vile natamani sana tuendelee kumtolea Mungu, ni kwa ajili ya kujenga tu nyumba yake hii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukinitolea hata simiti moja, mbili, mwingine tano, hii kitu utapata nimeijenga hii. Nijenge ikue, nijenge, sijajenga. Bwana Yesu asifiwe. Nijenge hii madhabahu ya Yesu Kristo, nijengee ikue juu. Bwana Yesu asifiwe. Ikae vile ambavyo Yesu amenionyesha inafaa ikae. Haifai ikae hivi. Amen. Ikae vile inafaa kukaa. Ukimtolea Mungu tu yote inakuja hapa. Amen. Inafaa kufence, inafaa kujenga choo. Vitu ni vingi, inafaa kushukisha stima iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kushukisha tu stima. Vitu ni vingi lakini tunafanya. Amen. Si iko. Si Yesu amefanya hii.
Amen.
Ni mwaminifu zaidi ambao unamtolea Mungu, mtolee Mungu hata hapo katika YouTube tu. Katika hiyo nambari andika mahitaji yako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usinitumie sadaka hapo ama matoleo ya ujenzi wa kanisa na hujaandika mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ibebe hitaji. Hiyo sio mimi Damaris nimesema, Mungu aliniambia. Chochote kitakachotumwa kwa ajili ya ujenzi kibebe mahitaji ya ule mtu. Na hapo Mungu atafanya maagano na yeye na uzao wa tumbo yake, kizazi chake. Amen. Ulinzi wa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akikwambia atakuwa Mungu wako na uzao wako. Jamani, wewe si usikie mzuri? Si unajua tayari wewe uko sawa. Amen. Ulinzi wa nguvu za Mungu ukawe juu yenu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho unamtolea Mungu kinaenda moja kwa moja kwa ujenzi. Bado tunaendelea. Sijajenga madhabahu, lakini huku kunanifurahisha. Amen. Mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni na nyumba ya Yesu ni mzuri. Sijajenga choo, lakini sijui iko mnaweza enda. Lakini ni mbaya. Lakini si mnaweza enda. Kuna mahali kuna washroom iko pale. Sita wash ijakuwa washroom.
Toilet.
Simunjege mimi mkitolea Mungu dhabihu hata hiyo 500. Hiyo nitaongezea 200 nunue simiti. Amen. Mkinitolea 1000, Hiyo nitanunua simiti, nitanunua mabati ngapi? Mbili. Hii ya tuenda.